Yeah. He was awarded OGW. He is the CEO of Stage Presence Media. He is the director and writer of Anas Toto. I'm talking about none other than Eddie Butita. I'm very excited to be meeting this friend of mine, tupige mastori, tucheke, tukule, so we can have a good day. Welcome to the Netwalking TV. Okay, please niambieni at least nimeanza kwa my intro. Seriously.
Umesahau vitu mingi sana.
Nimesahau vitu mob, you have too many.
Sasa tunapiga kelele huko, oh, sijui writer nini, sijui nini.
Ah, uko na titles mingi, seriously Buti.
Hata CEO hujasema. Unajua anaweza kurudisha huko.
Nimesema CEO wa Stage Presence Media.
Hiyo ni kampuni moja, ni mingi. Like group of companies.
Ai ai ai. Kwani mimi nilikuwa nalala class ama nini?
Ah, ati yo nini?
Mbona hii usanii yangu haijanifikisha mali yako?
We, mpatieni usali yako imekufikisha mbali, wacha kipindi.
Mbona
Hii yenyu ni ya kuficha ndio msilipe tax. Yo,
Tusemanga, oh, artists, we have been forgotten by the government.
ati sisi ni washamba sisi wapi? Hii ni decoy.
How are you?
Mungu anarahisisha siku zote.
It's so good to see you.
Nafurahi sana.
Unakaa fiti.
Karibu karibu.
Ehe.
Huku ndo nafanyanga morning walk.
Ehe.
Yani
Ah, inapendeza. Tumeona mpaka chameleon pale ile iko na pembe tatu.
huku kuna no, hiyo ni paid actor. Hiyo tumeilipa. Unajua tumeilipa. Unajua kitambo nikiishi Kariobangi kuna time walami walikuwa na kamingi wanaletwa na machache na nini.
Ehe.
So hiyo day wakituambia walami wanakam, tuna blanda, tunaenda tunadunga.
Eh. Eh.
So wakarealize wakitupatia notice tunachoma.
Ah! Eh. Judo inafaa inaingia nao malamu.
Sasa ndo tukue paid actors vizuri, wanatushtua washafika.
Eh. Eh.
So pia hiyo tumeiset hapo ndio at least tukikam value area inapanda. Tunakwambia sasa kama nakuzia shake nakwambia see it's also nature, there's a bush, unaona kama hiyo bush hapo?
It comes with chameleons. Eh. I swear si uongo.
Yeah, there's animals nini.
It's such a beautiful place. I love it.
Kabisa kuna kakufikisha kawoka hapa.
Napenda nilikuwa na Charlie.
Wapi?
Kuna Charlie alikuwa anaishi mahali huko.
Ni kila mahali chali yako ameishi. Na wewe.
Nimekuwa na machali wengi.
Na leo napiga ile story ulipigiaga.
Ah, usiseme.
Kuna story fulani uliniambia.
Hiyo ni story gani?
Kuna siku moja tuko mahali sijui tulikuwa tumetulia ama tuko kwa barabara. Mwenda wazimu fulani akapita. In fact, wewe na Jackie mnafaa muangalie sana. Sasa wakaanza kusema na aka ukakao tu fiti, umpeleke kinyozi na upigishe luku.
Eh. Hai. Alikuwa na fiti, alafu tena mimi sijui mbona God anakuanga amebless. Sijui mwenda zima alikuwa uchi. Alikuwa amebarikiwa si haba. Ungeona magari kwa traffic na ni mademu.
So hakuna ati tena ni unaiona, unaona vile iko.
Unaiona hivi ndio hii unasema hapa ni kupelekwa kinyozi na ni kinyozi wa juu na chini.
But kiukweli ndio kitu nimekuja kujua na nyinyi wasichana, kumbe mmeharibika sana kutushinda. Baadhi mmeharibika sana.
Tumeharibika, tumeharibika especially now.
Unajua nilijuaje mmeharibika? Kila dhambi mwanaume anafanya kuna msichana.
Kama gani? Usiseme ya Adam na Eve.
Okay. Hata hiyo, hata Adam na Eve tukichunguza vizuri, kuna Adam alifanya dhambi juu kuna Eve. Okay, ukisikia mwanaume ameambiwa ako na kesi ya cheating, kuna high chances kuna msichana hata si.
Oh, come on.
So this is the context.
Butita, seriously.
Unasikia mtu ni player, yeye ndio player.
Yeye ndio player.
Wakina nani wanabadilika?
Madem. Oh gosh.
So one out of so mimi nishajuaga ndio nyinyi, mimi nishakubali.
So unatu avoiding umejisaidiaje after hiyo information?
Si avoiding, nishakubali mnakuanga undercover. Vile tu si ni mang'a, nyinyi pia mang'a.
So hata leo ujui hey, huyu dem yuko hapa nini?
Leo najua ni interview. At least nilitumia brief mapema.
Tell me Butita, tell me about your growing up.
So mtu utembea mpaka wapi before hata nikwambie?
Si twende tu. Wacha nikwambie mali utasikia umechoka.
Oh.
Uniambie tu cheki Jackie, mimi hapa mali nimefika mwisho.
Basi leo mko na shida.
Tutakaa chini. Tutakaa chini. Hata mimi imagine sipendi ati kutembea.
Leo I think enda studio miguu zitakuwa zimeganda.
Ah, wewe ni wa kutembea?
Ami utembea.
For real, eh?
Asubuhi naendaga tizi.
Aha.
Naendaga tizi asubuhi.
Aha.
Kuna gym moja home lakini kuna ingine pia huko juu.
Aha.
Alafu nikitoka gym na kigi hapa kidogo saa ingine.
Aha. Ah.
Ama nikikula late after 6 lazima nitembe for 5 minutes either kwa nyumba ama 10 minutes hapa.
Yeah, like in the evening. Yeah. Yeah. You know, that's one of those, unajua, Sana sana watu wa kutoka Asia, Japanese, Chinese, they really encourage walking 30 minutes after a meal.
Yes, do you know why? Because most of the time ukikula late lale, food inakuwa tu converted into fat, glucose nini.
Iko tu hapo, exactly.
So sukari mob hata inatoka hapo. We utabondwa na hiyo kabi yangu. So ina
So is it one of the things that has kept you fit? Because sijai tu kukuona tu ati uko na ushaikuwa na kitambi.
Yes. Niko nayo kadogo, but kanaenda kakiisha.
Hi.
Yes.
Juu unafaa kukuwa na kale kaa kuonyesha mimi mwanaume kwa hii boma.
Ni mabodyguard wangu, wana bodyguard wangu, but chini ya maji sitakangi watu wajue.
Au ni Unaishi fiti. Uko kama nini Gaddafi nini ni madem.
Ni madem. So kuna siku nilipiga picha nikaona kakitambi. Unajua kakitambi kanatokeanga alafu kanakata kwenda.
Kuitoa inakuanga ngumu.
Ikabidi nianze nirudi zoezi. Nilikuwa naendaga zoezi nusu nusu, but na sijawahi post. Yani that's how mature I am. Like naenda gym nikose kupost.
Oh my God.
Ai, today is leg day. Damn, yani I can't admire the maturity that I have.
Kesho ni maglute nini? So hebu niambie about your growing up. Kariobangi ilikuwa
Sasa
how was life back then? And did you ever think that one day you'd be looking back and saying, "What? Yani huyu ni kijana toka huku K South na ndio huyu."
na by the way tungetembea Kariobangi, sijui mbona hata kuleta hiyo idea.
Asia Lulu anakuanga amelalia kazi mbaya.
Alikuwa ni security.
Huyu next week hata yuko kwa isho.
Kuna vile wanajituma hapa nje.
Huyu hakuna kitu.
I don't know, Kariobangi mimi huchukua kama master class. Like I think sijaiona kitu mpya kwa challenge kubwa than challenge ya kwa sitaki kupiga ile story za oh, unajua tulikuwa tunalala njaa tulisuffer nini.
Tulisuffer nini nini, hata mimi sitaki hizo.
By the way hakunaga glory na kusuffer.
Yeah, true.
Hakunaga glory na kusuffer, ni bahati mbaya. Wazazi wako walijipata mahali hawafai kukua.
Na wewe pia ukajipata hapo.
Na pia uka collateral. But ni naichukua kama master class juu kuna vitu mob tuli grow through tukiona like lacking was a common thing. Like it's not an issue that ati utakula jioni pekee hivi ama asubuhi na jioni. Like kuna vitu sikuwagi entitled because life ilifundisha you don't owe, or kwa kizungu mnasemaje?
The world doesn't owe you a thing.
Kumbe unakuwaga radio Kiswahili unajua vitu. The world doesn't owe you a thing, which means like kila kitu yenye iko hapa kuna laws za nature zinatu guide.
Yeah. Yeah, true.
Survival for the fittest.
Fittest.
Unaweza hata unaweza kosa. And nothing is cast on stone.
Yeah, true.
Anything can change.
True.
Leo mnaishi hapa, hii keja imechomeka, wase wamedai, wase mlikuwa wacheza nao jana hawako. Unacheki? So Kariobangi for me made me understand the concept that life is not fair. It's you to find the fair ways of living.
Aha.
Like hakuna venye ati dunia ni fiti kwa huyu ni mbaya kwa huyu. Dunia ina exist.
Yes.
We tafuta.
It exists for all of us. So ni wewe ndio upenye uone venye uta survive inside of it.
Yes. The same way kuna Kile leo, the same way kuna Kibera leo, zote zina exist.
Yeah. Yes.
We find out uta belong wapi. So hiyo responsibility iko kwako.
Yeah. Kwako.
Alafu kitu moja niligundua kama nisha kwa mtu mzima, the best gift you can give someone is exposure. Exposure. I think mimi nilianza kugundua juzi niko na trauma.
For real?
Unaisema inakaa ugonjwa sasa. Si ile serious, sio hivyo.
Inakaa kama ile wa ugonjwa ile mpaka nataka kukupeleka therapy.
Unajua kuna trauma zingine ujuangi.
Yeah.
Unapata kuna vile labda una live na fear fulani, vitu zinaweza go wrong.
Aha. Yes.
Juu uliraisiwa ukionanga vitu zina go wrong anytime.
Yeah, so you don't want to go back.
And it's African thing, history ati ya we tengeneza dosa, unajua kuna siku utaota. Like
No, I know.
why do you always prepare for an E? Yes, it's good to be ready for anything, but you always live with the narrative of uko mbele ndio kubaya.
Yeah. Yeah, true by the way.
Maybe
Uko mbele hata ndio poa zaidi.
we are yet see our best.
I agree.
Maybe hata sahii ndio the worst we are living.
I totally agree by the way.
Ile tutaka tusemange, unagundua 2026 tulikuwa unakuwa tukifanya kasho ka kuwalk. Ati sasa kasha kwa kado kama dream. But it's the big thing now.
Yeah, no, true.
You see, so the idea of ati what is big now is the last big. I think that's a mentality that we got from that environment that I usually feel like I should unwrite that.
Yeah.
I think it's the same thing when you talk about that. Ni vile wase husemanga, like you want to try out something, but you're like, ati, what if things go wrong?
Sasa nikufikia pale ndo tupige kona. Kuna machua mleo.
But you never ask yourself, what if things go right?
Actually mi husema hivyo. Mi hata siku hizi nikikanga hivi nione kitu ya msee imeenda wrong.
Yeah.
Kuna kitu watu ulibaba nayo ya. Kwanza kwa dating inakuanga sana. Na huyu msee tulimwambiaga huyo mtu wake si mfiti. Tulimwambiaga hakutusikia. Sasa mimi hivi naja. What if it went right? Because no one gets in a business to fail.
Yeah, what if it went, yeah, what would you be saying then?
No one gets in a relationship to fail.
Yeah, it's a relationship to fail.
Like everyone has just pure good intention that work for them. Now unfortunately saa ingine kosanga kuwork.
Yes. Yeah, kweli.
But kuna vitu zingine work. Unaweza anza biz saa hii leo idunde, na unaweza anza pia iwork kwe. Kwani Wilbroda tulikuwa tunafikiria ati sasa ati yeye ni wa media, kumbe kuuza vifagio ndio ilikuwa mtu.
Ndio sasa ndio ilikuwa. But hiyo story ya kuuza vifagio is not a bad idea.
Yaani ana export vifagio hadi England.
Unajua unaweza tafuta kifagio hapa, mimi mfanyi wangu niambia tu, please ukuje na kifagio. Naweza tafuta kifagio wiki mzima nashindwa kwa watu wa vifagio wako wapi?
Hadi Spain yeye ana supply. So what if it went right?
Right.
So rather than living in a space of thinking ati what if it went wrong? Ati umepata do leo lakini unasema ni manze do itaisha ni kwe mbaya.
Yeah.
Ni kwe mbaya.
Yeah.
And the same way we prioritize our problems more than ourselves.
Yeah.
How? Sasa na hiyo ni trauma pia moja naweza sema kuka ghetto labda ili instill, or maybe it's a Kenya thing. Prioritizing our problem more than ourselves ni una work daily. Manze, bills, bills, bills. Lakini wewe huko in the equation. So mi huchukua example ya rent. Heri umie ukitafuta rent, lakini huwezi umie ukijitafutia wewe.
Ni ukweli by the way.
Kwenda unaona kwamba mnachanganga mnaenda watu 16 inakuwa wapi?
Hizo maarea nyingi nyingi tumesafiri kwingi.
Sasa ushikana kaa 15 ndio wapate discount ya kwenda South Africa. Na nitakuja kupigia
Guys, mnasikia vile msi anatuongelelea.
line, nitapigia hiyo story vile Awinja ulala juu ya meza huko. Juu ya mtoshei kwa hiyo BNB.
Na abebe mpaka saa ya miwa ya kukula kwa ndege.
But mi ukiniuliza, that's life. That's how you're supposed to live. How? Like me, I'm the first priority. Si mi ndio natafutaga pesa.
Yeah.
Mi ndio bili ya kwanza.
Yeah. Even Butita, it's so interesting you say that because ni kama uko na do but you're holding it because hujui kesho itakuaje mpaka ukishalipa bills, yani ukifikiria hata useme wacha hata niende tu mahali hata let me even just take a cold beer or a cold soda, una feel ni kama una waste.
Nikosa, lakini kuna mse unatafutia hiyo do, yeye ataishi hivyo.
Kabisa, kabisa.
Unaweza pata landlord to travel after ushalipa.
So true.
Yes, it's a bill, but we should make ourselves bill also. And making yourself bill.
Yeah.
Kwanza mimi nakangana, there is Butita the artist and Edwin Butita Shikuku and Eddie Butita.
Yeah.
Sasa hapa kuna conmanship left, right and center. Like Butita the brand, kuna uconman, watu wengine wanakula kula nini around, but the person that is the brand is trying to say sasa nishapanga, wacha mimi nibaki na unaona? Sasa nishamaliza mapresha.
Yeah.
Wacha sasa niende nikule dinner.
Nimelipa watu, nimelipa hao, nimelipa ofisi. Yeah.
Mi wacha ni this is bad advice. It's not a financial advice, but they don't take it. Mimi naanzaga na mimi. Imeingia. Wacha kwanza sasa nishasikia fiti. Bills ni gani? But although it's risky, but me advice that way because unajua ni nini?
Aki, that is a good idea, by the way. Yeah.
Life happens bana. Like you see, we are not guaranteed kukua hapa 100 years. God willing tutakuwa, but
I agree. Yeah. It's not a guarantee.
it's not a guaranteed. And you see one thing, everyone for himself. You are born alone. People are born alone. When you are gone, your journey ends there and there and there.
There.
If you never had fun, shauri yako.
Yeah. Yeah, that's gone.
Unaona?
That's gone
So we can't leave the world for bills and for people and not leave it for ourselves.
for ourselves.
Hakuna.
Yeah.
Hakuna.
Do you ever go back home? Do you ever go back to Kawangware?
Naenda Kariobangi hata sijamaliza mwezi ka sijaenda huko.
Uh-huh. So who's there that you go to check on?
Naendanga.
Alulu, I wish ungetuletea zile viti zetu tujiseti hapa. Si ndio?
Oh, viti?
Eh.
Oh, hapa kwa no private road.
Eh. Ng'ang'ana kimbia vile ukimeangalia time ya ball. Aha, sasa.
Aya. Ah, hapo hakuna mtu kama anabiaga hivyo.
Inaitwa Lulu.
Ai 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 ai.
Na trawi inaanguka.
Sasa amesag.
Akitoka kama alikuwa anajua mademu atamwangalia wapi.
So you go there to check like what takes you there?
I usually go there. You see, Kariobangi is big, is diverse also. So there's a place I was raised which is called Kamasa huko chini, huko karibu na Darfur. No, downtown. Kuna Kariobangi ilikuwa na downtown, Darfur, Egypt.
Ala. Hizo majina zinatoka wapi?
Tel Aviv. So hizo ni kwa hiyo area tumeisubdivide yani, unacheki. Kwa tumeamuanga kila zone iko na, kama downtown tunajua tu tabia za downtown. Darfur nini, alafu maybe zilikuwa zinajengwa na magang. Unacheki, unajua hizo maboy wakishikana gang wanapea kajina. Hii area ni Darfur. Si ni wabaya. Downtown iko huko ni ya mababi pia. Kuna kwa Masai huko juu. So area ya Masai. Sasa huko ndo niligrow nikaraisiwa huko. So maparo wangu walikuwa na network zote za huko za church, madhangu alikuwa mdosi wa church, budangu sijui nini. So tukatoka huko tukasonga mahali place ingine Kariobangi. So mother akaenda home Ocha, yeye anataka kufanya maendeleo yake huko. Mzee akasema tujaribu kumtoa Nairobi, kuna mambo zake bado.
Kuna vitu bado anashughulika nazo.
Kuna mambo zangu mbili tatu.
Mambo 1 2 1 2.
Nakuwaga busy.
Sana.
Nakuwaga busy, unajua.
Sana. So he's still in Nairobi.
Unaona vile unapata parako ako busy, unashindwa na hii shughuli yeye upiga maziwa yake kutoka.
Ukweli.
Hii shughuli. So mi huenda huko sana. Hata walikuwa wananiambia nivae, nikamwambia hiyo mchezo sifanyangi. Hiyo mchezo ya ati ground imesema.
Tumeingia kwa siasa. Hapana, hapana, usijaribu.
We.
Uliza Ringtone atakwambia.
Ground imemwambia ambia.
Ground ilimwambia na akapata mpaka crowd.
Nasikia. Alafu unajua alimwambia tu hajaona jina Ringtone kwa ballot. Ati wako
Siku hawakusema jina langu ya kweli ni Apoko.
Sasa mtu anambia sasa niingia pale nikapata mtu fulani anaitwa Apoko.
Sasa walikuwa wanatafuta Ringtone.
Kwanza huyu hata sijaangalia. Wanatuongezea mtu kwa 40 siku ya mwisho wanatuongezea mtu. Mara ya wanatuongezea
Yaani unasikia ni kama unaweza mpiga kofi.
yani. Unajua Ocha, siasa ya Ocha ni noma sana.
Yeah.
By the way, politics made in Kenya is a whole thing we need to talk about.
I think it actually needs to be a series. Someone needs to create a series about it.
Unajua kuna mtu anaendaga anaambia wase uko Ocha. Hapa hatutaki. Sasa ukipata jina yake weka X.
Ndio hiyo sasa. Kumbe hapo ndo umempatia kabisa.
Hapo kwa jina yake weka X. Alafu unajua politics yetu bila mbio bila nini, yani is just me actually me hii ni side story, najua tuna deviate from Kariobangi, but it's a good thing to say.
Yeah, it's okay.
Do you know we don't elect strangers? We elect Kenyans. Like hatushaienda tukapatiwa bail kutoka Uganda ati sasa wakati kura imefika pigieni ama Tanzania.
Hapana. Inakuanga tu watu wa papa hapa.
Tunapigiaga wa Kenya.
Yeah.
Sasa mimi ukaniuliza, politician is a good definition of how a Kenyan can be with power and money.
I agree. Totally, totally, totally.
Because nionyeshe election yenye kila mtu amewairudi, hakuna. So every election si ufagia, tunachukua watu rudi ni kaa 30%.
Yes.
Unasikia sijui nani, so meaning tunakuwaga na new people every election.
Wengi huishia. Every
So the problem is not having new people, is the characters that we have.
Yeah.
Mi naonanga hata ukiitwa usai Kenya ukakona scandal ni kuone kwa gazeti na zile hivi leo
But I Umejificha hapo.
aliandikiwa bilioni 7. Mi najua unaenda kwa kiongozi.
Ni kweli.
Huyo sasa umequalify.
Yeah. But a lot of times they say that we are a reflection of what our politicians are.
And it starts by character. If we do not fix who we are, we'll never fix politics.
Yeah. Yeah. True.
Because remember, we are the same people who are going to those houses.
Yeah.
We are the same people who are in position of, they are our uncles, our nini.
Yeah.
Na mimi kitu moja na kasirikaga na curriculum ya Kenya. Yani imagine unamaga all your years na hujaifundishwa tabia. Like discipline unafundishwa ni don't make noise in class.
Yes.
Like you're not even told that you should protect you, like unafaa kuwa mtu aina gani?
Yeah.
Unafaa kuambiaga mtu pole, asante. Ushaona vile kwa barabara tuna compete tu. Like mentality ya kukuwa number one kila mahali. Like unapata hata mahali food inatosha kila mtu but na mbio kwenda kwa line.
Kwenda kwa line.
So some decorum, some decorum,
Totally, totally. Karibu.
some decorum unapata ilipotea.
Yeah. You know me, I keep saying,
Alafu sikia tu, unajua Kenya ujuagi, unapata sijui ni NIS ati wako na ofisi huku.
mnaona tu hapa mmekujiwa na nini?
Tushashikwa tuna explain. So decorum tumereiziwa bila nidhamu fulani.
Ni kweli.
Sakata C words do not exist. And sometimes I interact with people, unaona Kuna watu wameangukia siku hizi, wako hizi shule zenye mnalipaga per term, per month 700,000 na iko kwa gorofa fulani hapo.
Trip. Na trip ni kwenda Israel.
There's some programming wanafanya which I really support in terms of they know how to express themselves, to say that is bad, that is good, unacheki? Because tusipo clean hiyo will never clean. Huko juu hatuwezi.
The system.
Unajua mapolitician wengi ni machopi mbaya, ni wase walipia ma A, lakini inafikaga hiyo part ya governance na leadership tunaanza kuwa na issues.
Sana. Yeah, like Monarch akiongea on TV, you're like, why would you even, how can such an idea even come to your mind?
But you go back, you realize he was the best student that year.
Yeah. Me, it's one of those things I've always spoken about, and I've said, like, curriculum should actually be made a subject. Sorry, corruption should be made a subject in school so that you guys actually study the ills of corruption kutoka mtu akiwa mtoi and what corruption actually means. Because Aki Butita, me sometimes I see some things, yani, like the billions that are getting lost in this country. It's sad. Like I ask guys, do you know how much a billion is? A billion. Like we were calculating today, na tulikuwa tunasema a billion, ukakuwa unatumia 100,000 daily. A billion.
Unakanga how many years?
27.
And how daily?
100,000. Na hawezi, you can't choose 100,000. Utatumia 100,000 daily ukifanya nini? Seriously. 100,000 daily for 27 years, that is a billion. Alafu unasikia 6B zimepotea. It's pretty sad. And those stories zoenda tu sha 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 imepotea. It's a new day we live.
No, because ukiangalia how I've been fortunate enough to interact with government at some point and realize that that thing is a rabbit hole that does not end. There are a lot of moving parts. There are a lot of policies. There are a lot of things that and creates environment sometimes for people to steal, to a point that unaweza pata wase wanaiba hata kwa department yako, lakini hauwezi hata explain. Kama kuna kitu nilishangaa sana ati, do you know kitu kama transport allowance, traveling, hizo ni vitu ziko kwa sheria, lazima zikuwe per diem. Unajua msee akachukua hiyo do ajenge shule bila kusema, unajua ni illegal.
Ni illegal.
So the things that legally have been structured to spend that are not important, there are many than important things that are.
Things, yeah.
So to a point that you can't wake up today and start using this money to develop this if you've not changed the underlying policy or law that covers that. So unakama unajiambia ama problem ni tulichukua constitution kubwa for this country.
Maybe.
Like maybe constitution ilikuwa
It was too big for us.
Because with our constitution, actually though it is, it's hard to steal, but it's very easy to waste. Unaona?
Yeah.
Hard to steal but very easy to To waste.
To waste.
Unakaa hivi unapata kama for example governor, ati after every, I think, 4 years or how many years, there is something created called a development plan for a county. If it was created under the tenure of you, when I come back, my work is to make sure it's fully implemented until we create another one. I cannot wake up and start implementing my manifesto. It is illegal. EACC will arrest me tomorrow.
What?
So the only thing I can do is just to waste the available opportunities. Like now, si traveling inaweza fanyika. Sasa tu travel ovyo ovyo. Tuende kila mahali tupate. Si nikichukua wasee napeleka kwa hoteli per diem, hiyo legally inakubali.
Inakubalika.
Ah, sasa tunataka kushinda hapo kabisa.
Yeah, so it's all just wastage.
So Wastage, wastage.
With no results.
So that's the issue. So we really need, actually where the big problem lies is we really need to fix the house. Like the parliament. People that are going in that house really need to be people that understand that they are responsible for change, because most policies start there. Like anything that went wrong or has a potential of going wrong starts from the parliament.
Started there. Yeah, true.
Sasa kama uko na ma MP wengine wasikiaga ati chini ya maji wase ufinyiwa, alafu unasikia bill ya maana na quorum. Kama sasa nilikuwa nasikia story ya creative bill tangu 2024 haijaisha juu manze Quorum nini.
Hakunanga quorum.
Manze si kitu ya maana.
Because for them it's not an important bill.
Unless ni bili inawaletea kakitu au tunaongezwa allowances, tunafanya nini Ai, hawatoki na hawabanduki kabisa.
Saa 5 usiku wanakuanga hapo.
But do you think that is going to change maybe with the next elections, with everything and the drive to encourage the youth, to kuchukua kura and stuff like that?
The reality. The reality. If you are looking at changing structures and governance of this country, it is a long work in progress.
It has to start with
It's not something that you can change in the next election. First, I told you the parliament. Like right now, sahi youth wamekam na kipoa, tuko kadi nini. We really need to see people vying for this MP's position and getting the support.
I agree.
Because the control of parliament means a lot of things. But kama unasema tu hivyo na tuangalii plan ni gani ya kuweza ku implement ideas tunataka. Because me, I'm always for the idea of governments will always exist.
Yeah, true.
What is our plan to make them work effectively? Because we can say, let's change the regime on 2027. What is our plan to make it an effective regime?
Regime.
Or are we going to have a problem every 5 years? Ah, we toka, we toka, we toka. Sasa mpaka mtu anaingiaga akijua anatoka.
So anaisosi vizuri.
Anaisosi vizuri, anatoka.
Because anajua hapa ni miaka 5.
So for it to change, we need to start having people that understand that that house controls everything. Because whatever that house says, it's final, it becomes law. And if it's wrong, tutalive nayo for them.
I agree.
Mpaka siku ile mtu mwingine mwenye ako na quorum.
Have you always been interested in the arts? Is it something that ilianza ukiwa chuo ama hii historia ya acting ama art?
Mi ni msanii tu yani by DNA, sababu I think every artist at that moment when they first experienced art and felt like I need to belong here. For me, it happened kitambo sana. It happened when I was in primary, I had the drama, but it died. But I usually loved the fact that kuna watu wameselectiwa wafanye drama manze. Then when I went to high school in Form 1, the week that I'm being admitted, the same week the school is doing what's called dress rehearsals, where after the play is complete, they come and perform for the school.
For school.
Then I see a magical thing put together in the name of a play and I'm like, hizi ni kitu naweza panga, hii kitu ni bamba na nilikuwa hapa. Na kupata nilibaki kwa hall ile ya ish, sijaona kitu tamu hivi. Nikaona enyewe kuna something consistent. Anytime uko home kuna juu Kariobangi kuna zile play za ukimwi zinakujanga.
Tulizileta sana nikiwa kwa group inaitwa Safe Ghetto.
Mlizileta? Actually the first time hata niliwahi kuona I think ni hapa.
Tulikuwa tunakam sana hizo maarea.
Kuna moja tulikanga hadi Mathare kuona.
Ndio hiyo.
Ndoto za Elibidi.
Ndio hiyo. Sasa iko kwa Netflix, mtu wangu.
Elibidi.
Ndoto za Elibidi. Kali sana.
Manze, mi kwanza hiyo style naipendaga sana. Yenye mtu ana narrate na nini. Nakumbuka ulikuwa na punchline moja tu kwa hiyo show ya. Ni mkubwa kila mahali.
Nilikutana na Goliath wa Bungoma nikamza cheki, wewe ni mrefu, wewe ni mrefu kila mahali. Akacheka.
Hazikuwa wote. So hizo vitu tulikuwa nazionanga na kuwa amazed sana. Sikuwa na hata hizo vitu. Kuna tu group kwa sababu kuna the Daka Umas, the what, nini, those things when they are doing the acts ilikuwa inanibamba sana.
Ilikuwa inakuwa meza,
Na chuo yetu sikuwahi hata anytime wase wa TV wamekaa mkwako. Unajua watu wa TV wakisota pia wanakuwa na mambo zingine za kupata kumi kumi kwa ma primary. Nairobi. Wao wamepiga hiyo shughuli.
Watu wako na play sana sana.
So hiyo kitu pia, hiyo kitu chuo ya taona waseso nane. Okay, chuo iko kwa kama 12 1500 people. Wase wakitoa 10 10 hiyo ni ngapi?
10 10 10 times 1500.
Hiyo ni 15K.
Is that one? Yeah, that's 15K.
So walikuwa wanakota chuo kadhaa hivyo hivyo. So bora mtoke na
Na mnajua ina dem naweza enda kwa chuo tatu ama nne.
Oh. So jioni ukirudi home uko na fobo yako safi.
Hiyo siku mmekaa ukota fiti, and that time you can imagine 4 bob hiyo ni how much at that time.
Yeah, hiyo ilikuwa mob. Thao nne ilikuwa mob kama one bedroom ilikuwa thao 5. Na hiyo ni prime.
Exactly.
Unaishi vizuri.
Kabisa.
Hiyo hata ungeingia kwa madawa ni pesa unafaa uchungwe. Thao 4. Sasa ilikuwa inani amaze. Zilikuwa zinani amaze. Sasa hii time nikiwa high school na get bulb moment ya yana nikaongea nao mdosi wa drama hapo, mode fulani hapo alikuwa hapo, alafu hapo kulikuwa na jamaa fulani alikuwa amemaliza shule yetu, Alikuwa alumni pia, alikuwa anakuja kusaidia training. Siku hizi anaitwa Amerix.
Yeah. Ah, yule yule. Allah.
Ni old boy wa Butere.
Butere. Yeah.
So yeye na walikuwa wanaitwa Wanjiri Shitubi, walikuwa wanafanya hizo maplay, so nika join drama, kapata role ya kwanza 208. Alafu 208 sele nimeona sasa hapa ndo na belong, akapigwa transfer huyo msee wa drama. I think chuo ikuweza kuafford wakina kaa Amerix. Wakachukuliwa na machuo zingine, Butere Girls nini koma. Unajua chuo za mademu kwa na budget ya kitu.
Sana, yeah.
Ama zinapewanga do different.
I think it's just they really take it seriously, hizo ma co-curricular, hata mahoki, ma drama, music.
Oh. Juu kama this year chuo za madem zenye zimenipigia kudirect film zao ama kuwapatia kuwa guide film ni mob than za maboy.
Ni mob.
So vile alienda, dreams zikakuwa shattered. So nilikuwa na interest, nilikuwa nimeona na drama di closing, naona KBC inaleta to play. For fun nilikuwa naandika ka play kwa Crave Decision.
So your writing started even in school.
So yeah, because nilifeel naweza put together hiyo kitu. So vile alienda transfer, sikuwa nimeitype poa, imeprintiwa. Nikaambia semi na anko yangu fulani anakuwa Alliance. Naweza mwambia tupige play. Unajua huko chuo za mashinani ukasema hata past paper ni Alliance, class inanyamaza.
Basa hii exam tunapita.
Hata ukuje na biro ya Alliance.
Ai,
Ni biro ya Alliance. So nikawa convince wachukue hiyo play, wakaido. And waliperform poa sana. For the first time walipigwa budgets pia na shule juu tuko na play ya Alliance. Alafu vile niona
Wait, Butita, it was your play ndio ulikuwa unasema ya Alliance.
Nimepewa na trainer wa Alliance. Ndio manze, unajua hawezi ifanya wakisikia ni yangu. Sasa vile niona inaomoka omoka, nikaanza kutake credit. Hey, hey, hey.
Ah, haikuwa ni yangu.
Ni yangu yangu. Wakaniambia, "Wewe nini wewe, yako gani?" Sikia huyu jamaa anasema ati play ni yake. Huyu amvuta nini huyu? Ati, "Ah, hujaza." Sasa boy fulani hapo, deskmate wangu aitwa Jose, akamwambia, "Hey, kitu leo nilikuwa naonaga kichora, by the way, si uongo." Hata kuna ingine kwa kama foolscap bado na ma correction, ma English zimecorrectiwa hapo. Kwa yenyewe. But alipewa kitu ishaisha. So I na in and the following year now I brought another one deliberately that was mine.
You okay?
They didn't do it that year. I think they did do a play also because the dynamics ilikuwa form 4, sasa nimeacha kuwa kwa
Okay, mambo za drama nini, una concentrate kwa masomo.
Ilikuwa noma sana, ilikuwa unajua vile plays ilikuwa na title noma. Scotch Stoch ilikuwa inaitwa a Scotch Stoch. Hey, niko nayo hata mpaka saa hii, sijaipatia shule yote. But it was a very dope idea of history ya kuseparate watoi wakiwa matwins. Actually madhe aliabort watoi, but kwa OC watoi walikuwa wamefika nini wanaweza so OC haiku damage watoi, ili incubate, lakini ikauza human trafficking.
Oh, so hawakudai.
So later mmoja anafanya kwa cruise ship, mwingine anafanya wapi. So setup yake ilikuwa hiyo time wangeenda manasho, lakini wivu.
Aki, aki.
So mimi hiyo ndio nini yangu. So kuna time fulani, I think nikiwa form 4, wameleta kitu inaitwa ka challenge ka machopi wa create some creative works, waende kuparticipate Kisumu. You come up with a crazy idea. Say, you see, you can do even a poem, change it into chemistry or what nini, like just use education but present creatively. Nikaweka jina yangu hapo,
Ulikuwa chopi?
Nilikuwa najiweza.
Ama ulikuwa unajiaminia?
Sikuwa mbaya na sikuwa chopi. Na si ni wale wasee tungesoma tu tupate A. Si ni wale wasee hatuweki effort lakini tuko mahali pa So nimeweka hapo A. Wasikia kuna mwalimu alibonga mbaya, wakanitoa ati mimi nitafanya chuo ifail.
Oh gosh.
Now
Ushaikutana, I hope umekutana na mwalimu.
sema manze mngeka huyu jamaa. Akanitoa. Nilikuwa niende ni participate kwa nini cohort ya comp. Mode wa comp alikuwa ananipenda sana. Wanzete alikuwa anasema huyu alikuwa ananiaminia sana. So akasema Butita alitolewa, akajama kwa why was he removed? Okay, sawa.
So hiyo wiki wakaamua kufanya the same thing kwa shule yetu after hiyo contest ya Kisumu. Na ika happen hii sasa tunaweza participate. Ha, tulikuwa 3 North. Kama kuna kitu tuliua ni category zote za skit na yani karibu kila group niliopatia item.
Oh, I love it.
Tulikuwa kwanza na story fulani ya digestion ya how to eat bread. Yeah. Ilikuwa ni noma ya mwalimu wa chem.
Tell me about it.
Sasa ilikuwa ni chemistry lab. Anataka kuonyesha vile ilikuwa biology lab. So mwalimu amekaa na description ya how to eat bread.
Eat bread, eh.
But ni yeye anadishi solo aki-explain. So anauma slice ya kwanza, anaambia ukishauma ya kwanza inaendaga kwa windpipe. Anauma, anamaliza, inaenda hadi kwa windpipe. Anaambia sasa hiyo imepita wapi? Class inasema windpipe.
Windpipe.
Where's the bread right now? Yeah, sio windpipe, food pipe.
Food pipe.
Esophagus ama hiyo ndio gani?
Ndio hiyo esophagus.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Ni food pipe.
So kwa food pipe. So where's the bread now? It's about to arrive in the stomach. Anaongeza ya pili. Let's wait for it. Class inangoja. Has it arrived? Yes, teacher. Where is it now? In the stomach. What process are we working? We are waiting for sijui hydrochloric acid to nini. Let's wait. Ana add ingine.
Anauma tena.
Where is it, class, now? Sijui the acid has now mixed and now the digestion is taking place. Which minerals are being absorbed? Sijui carbohydrates nini? Yeah. Let's take again. Ah, manze, hall imeisha mpaka huko.
That's an interesting one.
Yani tunaua kabisa. Juu lab nini?
Yeah.
Sasa mwalimu akaikata ikamjamisha, akapiga beli kuikata, ta. Hall yote ikasema "Ah!" Wase wakajam ile yani akakula moto hadi akasimama. I'll not tolerate indiscipline. When I say nini imeisha, you don't shout. Wase wakajam, waka no nini, they continue what nini, tukakuwa disqualified hiyo item for North.
Oh, because of that, yeah.
But ilinibamba mbaya.
Ah, that's so funny.
And then the next day tukiwa class, I think ya comp, moda ya comp akasema, "You people have something and please just do it. Like whatever you do in arts, you just excel because not everyone will be happy." I think he didn't like the fact that we are being disqualified for having a very creative thing and the teacher didn't believe in that class. Because Three North tulikuwa vichwa ngumu. Alafu category na tuliua. Kwanza kuna category ya kuchange. Kuna wimbo ya Wahu inaitwaga Sweet Love. So tumeichange ikakuwa blood clotting and the process of the blood, sijui ilikuwa inaendaje, expose the platelets ne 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 ne.
What the? Oh, na hiyo tune yake.
The process. So ulikuwa una change ngoma, unachukua ngeli ya genge unaichange inakuwa photosynthesis. Hapa tunacheza na mwangaza.
Oh, so you
Ngeli ni photosynthesis.
Nice.
So the idea was be creative the way you can present a subject in topic. So I think hapo nilianza kuona mimi ni mnoma, ni watu wanipendi juu mimi ni mnoma ama ni nini. But unfortunately it was the last last years. So I never got a chance to express that perfect side. But I used to tell my friend fulani alikuwa anaitwa Jemoya, nilikuwa naambia mimi by then ndaingia showbiz mimi. Niambia, naambia, mi nitaingia showbiz yani, lakini sasa nilikuwa msanii, kwa naimba pia.
Oh, you could feel it even then that this is what you were meant for.
Nilikuwa najua ganda kwa musician.
Ah. Ala.
Ana ngoma kali inaitwa Kiatu ya Left.
What?
Ile ingeshinda awards.
Come on, Butita. Uko na sauti ya kuimba?
Kiatu ya Left. Ah, wewe wacha kutumia hii. Kwa studio si watu mtu tunafinyanga vitu pale.
AI ili exist kutoka kitambo, ni vile tu tumeipatia nini sahi.
Pana si hata bila yeye kwani si inafinywa, kwani wasanii wana masauti mbaya, si wewe unapatananga nao kwa studio?
Kabisa. Kwanza akiimba live kwa zile za ah! Ni kweli.
Msee anaimba love song na sauti. Unajua nakupenda mpenzi wa, niko na R&B mpya hapa. Baby when I look at you.
Na mademu kama, oh my God.
R&B nataka nyororo. You're beautiful. Ooh, ooh, ooh. It's true.
So when you cleared school, after all that you were involved in drama and all of that. Vile uliclear chuo, did you continue with it immediately ama babako alikuwa wewe nataka uingie kwa nursing?
But now I love drama that time. There's something that I usually say up to now. An entry point.
For every career to be, if you want to be successful in a specific field, you need an entry point. An entry point is the beginning of you existing in that space. For example, in acting, the entry point was NT. Kuja KNT,
Yes. Fanya auditions.
enda set book mbili tatu, anza kuexist. Ndio siku moja audition itakupata ya TV. So the entry point. So I didn't know the entry points of acting and because I figured out vitu zangu zote zinakuwa na funny element play. So by that time Churchill ilikuwa imeanza kushika moto ile proper. I felt like I have two entry points. I really want to try music and stand up also and comedy, but the entry point I'm seeing is niende nifanye audition ya Churchill, alafu ya mziki niende pale Calif Records. Juu Calif ndio ilikuwa Calif. So niende Calif, niende, but kwa mziki wanataka kuproduce wimbo ilikuwa 30K, 40K. So niko na mziki mbili, hii nitafanya free, alafu niwapatie hii, niwauzie hii.
Hiyo ni 6.
So hii niwauzie waniproduce hii free. Like niwape hii wimbo free, waniproduce ingine. So pale Calif nikaenda Calif na by the way usiwahi lose hope. Niliona line sijawahi ona kwa maisha yangu. Ushaona line Calif ilikuwa gana line.
Wacha. Ya wase tunataka kutry out.
Ah, yeah. Calif ilikuwa na line refu rara imepiga hapo. Ah, so wamekaa kupiga na unajua wengine wanalipa pia. Wamekaa music. So I got scared mazee. Kwa hata historia yangu kama ni kuuza mziki. So kwa scared, kumbe nikaendelea tu. So nikasema hiyo mziki pia hata si ja vibe nayo vile tu. Nikutaka kuexist.
Wacha niweke kando.
Nikaenda kuangalia online kwa Facebook, ito kwa Facebook. Eric Omondi bana alikuwa anaweka post moja ako na 30 comments. Hey. Wacha na Eric Omondi anatembea tembea saa hii.
Eric Omondi the Oka.
Eriko kulikuwa na Eric, kulikuwa na mimi unajua nikatuma inbox. Auditions, hey bro, good work, auditions huko lini? Kwa sababu ni celeb anaweza kosa kujibu. Inbox pia Fred Omondi, the late Fred Omondi manze. Funny wote walireplyingi.
No way.
Carnivore 2.
Hata Eric.
Wote waliandikia Carnivore 2 PM.
Two.
I think I have that, if I can locate that. Carnivore 2 PM. Monday. Ah, Monday.
Wewe huyo.
Nimeenda nimeambia anko wangu fulani nataka kwenda Carnivore huko kutry comedy. Akafurahi, manze wewe unaweza.
What?
Akanipiga so moja. Twanga Richard.
Ukapata fare.
Sasa so nikajua hapa ni ngori, nilitembea mpaka Kani ndio nipate fare kurudi juu ndamaliza late. So nitumie hiyo, so nitumie kurudi Kariobangi.
Ulitembea kutoka wapi?
So nikatembea nikaingia Eastleigh. Eastleigh nikakata mpaka pale Kariakoo. Kariakoo nikaingia OTC, Kenya Poly. Kenya Poly nika cross, kulikuwa na bridge.
Kulikuwa na hiyo bridge hapo, railways hapo.
Ikifika Nyayo hakuna shoti. Wewe na Lang'ata Road ba Kani. Kiatu ilinipiga blister na kwa nikimwagia maji pale Wilson Airport.
Oh yeah.
Ndio, yani hadi unajua zile viatu zikikauka. So unatembea na maji ya nini? Yani kiatu inatumia principle same, ni kama iko na coolant.
Kibitu umetoka far. Umetoka far.
Sasa naipiga coolant. Kienda Kani nilifika mapema sana. 11.
And the auditions were at 2.
Kitu fani hiyo siku nimefika 11. Kumbe audition zinaanza mapema, wamechange. Kumbe zinaanza hiyo 11 hapo.
Oh.
Juu wase walikuwa wanakuja wengi. Unajua mimi nilikuwa najua nikienda audition nitapata Eric Omondi na Churchill pekee. Watu hawajui. Na jemba watu wanalala hapa, kuna opportunity. Nilipata watu 80. That's the reality niliget. Kumbe at Churchill people used to audition more than even 8, even 100. Only 3 would make the cut or 4. That's in around 27 hapo.
Yeah. Have you written the jokes like zile ulikuwa unaenda ku present?
Moto hata niko najua mpaka saa hii. But ilikuwa moto. Nilikuwa napiga story, unajua siku kitambo kibai chapo. By the ucheki ni funny, si ati juu ni boring.
Okay, sawa.
But ni hiyo time ilikuwa inashika.
Sawa, bring it on.
Kitambo tulikuwa tunabai chapo za 10 bob kubwa sana. Saa hii chapo bado ni 10 bob, but size inaenda ikipungua.
Ikipungua.
Mi niko worried in the next 5 years hii Vision 2030 ama ikifika, nilikuwa nasema in the next years by the time Vision 2030 utakuwa unapatiwa, unapeana 10 bob, unaambiwa chapo enda home.
Ni funny.
Chapo juu size inaenda ikiisha.
Kadogo. Haizi kuwa napiga story evolution, nasema sasa madem walikuanga hiyo time kulikuwa na style imetokea madem ya kubeba bag kubwa.
Ah,
Unakumbuka? Madem wa bag kibag tu. Nasema walianza na kabag kadogo, mashosho yetu walikuwa na kadogo, ikaenda ka handbag, sasa imekuwa kubwa.
Kadogo. Kubwa.
Manze tuangalieni mademu wetu wataanza kutembea na magunia kwa mgongo. Itakuwa ngumu kujua na choko shtao. Kapiga sukuma. Ati nikigrow madhangu alikuwa na sukuma anaikatakatia kwa hao. Mama mboga kaanza kuongeza value add.
Ehe, wanakukatia.
Wanakukata kati ya mboga. So sahii mali naona wataanza hadi kutupikia. So tukipatia do tunapata imepikwa, tunaenda nayo home.
Imepikwa unajua.
Hapo mbele sasa manze watakuwa wanakata, wanapika, wanakula, si tunakaa kuosha vyombo.
So wait, Butita, you know kwa auditions za Churchill, wase wale walikuwa nakaa pale kwa panel ni wase walikuwa sura kali akina Victor akina
Wakiritimba, sijui Kiritimba ni but walikuwa wakiritimba.
so like ukipiga hizo jokes na hawacheki, ulikuwa na feel imehata.
Kulikuwa na Victor Bertash. Kulikuwa na Victor Bertash, alafu nilipata Mwafa akiwa month ya mwisho juu Mwafa alijitoa hiyo time. Mwafa mmoja iko nini?
How was it for you, like hawajacheka manzi unashindwa kama nimehata?
Walikuwa serious, but I think Tasha akaniambia, hakucheka through, but akaniambia mbele kitu moja, nimebaki kwa theme moja. Wasi wengi wanapiga jokes random. So mimi nimefanya evolution juu mpaka chini. So I go get other evolutions that can make it better. Ni get set ya kama 5 to 5 minutes. Nikaenda, so tukitoka hivi nikasema nikapata boy fulani anaitwa Njoro, comedian. Njoro nikamwambia, sasa ameniambia niishie ni come next week. Sioni hata nikikam. Wasee ni wengi huku bana. Njoro akaniambia ai, mi hata Njoro alikuwa amefurahi, alikuwa amepenyea day, hadi alikuwa anapiga simu Ngara abaiwe koti. Kwa anapiga boy fulani wa Ngara ambaye koti ya 150. So nikamwambia amefurahi, nikaona vile ako wapi, nikamwambia na wewe umepenya leo. Akaniambia hii ni ya nne, ya sita I think. Nimepenya ya sita. Kaambia umekuwa hapa hiyo time.
Umekuwa hapa mara sita.
Kaniambia kuna wasee amekam 20 times. So tukakutana pia Kibet, ikakuwa mpaka tukumekuwa kumbe this is a rende. Hii rende audition, it's a team. People have exchanged contacts, they are friends. They are now, they do stories, audition iko place fulani. Like these are hustlers wanatafuta opportunity kwa comedy.
Wanashtuana.
Wajai get kwa stage ya Churchill. Juu kwa stage time ni Eriko ame make it on stage. The late Ayeya alikuwa pia hapo, Malboro. So there are people who have gotten opportunity. So now I come to realize that before Churchill starts, there is an open mic for 6 comedians. That's what made these 100 people battle for. They are battling for these 6 positions. Juu show ya TV kiwa less, wanachukuaga msee hapa,
Then pick some of the best hapo
wanaeka huku. So that's why ulikuwa unakaa Churchill siku moja unaona msee mpya anarudi tena mara nyingine. So mimi nikaona, nikauliza, so Jora niambia, hapo unajua hapo ukiperform, unaweza pata kafea. Niko kumbe hii kitu si sare. Na kutoka TV pia unapata ka kitu. Why? Ni entry point, it's a hustle. Je, I think hiyo hustle naifanya hiyo time yenye naweza nipatia shilingi ni ya kutengeneza beats za City Mart. Neighbor wangu alikuwa na curio shop anaitwa Ochi. So alikuwa na kama ananipatia macurio kwa besheni.
Oh, unamsaidia kuzishonesha and stuff like that.
Alikuwa ananipatia besheni mzima, ananiwekea thao hapo kando. Ananiambia ukimaliza hii besheni, by the time nimaliza vidole, hey, zinawasha lakini.
Thao ndio hiyo. Lakini uko na kathao kako hapo.
So hiyo ndo nilikuwa nimeanza. Sasa sikuwa hata nimefikisha thao, bado anapiga za so 50. Hata hiyo time nilikuwa dry sana. So ile so ya ule anko yangu nilisaidia kwenda audition. So tukaget to best, tukatembea, nikapata rende. So hii rende inatembeaga mpaka kutoka Kania hadi Tao. Ni rende ishakubalia ina fare. Na kuna nyuma next. So tukaanza kutembea, tukakuja Tao, tuko na Alfayo Gasheru. Alfia ananiambia yeye anaenda KNT, mimi sijai kanyaga KNT.
Kenti.
Niambia acha tuende KNT, tuko na Pilato Munene, walikuwa watu wanafanya ma spoken word. Tukaenda KNT. Ndio wakanionyesha KNT kuna mali poster zuwekwa.
Auditions hapo.
Unasimama hapo unaangalia willing to travel. Unangoja ukumbi ndogo. Hiyo time haikuwa digital kufanya kutuma audition. So that's when I realized there is Kenya National Theatre. We start hanging out there when we are not going for. So we start coming there At least two or three times to rehearse before I go for the auditions. Then I think the eighth audition, I got a chance to perform at Churchill. I performed at Churchill at the eighth audition, kapata show mbili zikifuatana. Then
How was your reaction first? Like umepanda stage na wasee hao wamekaa hapa wana watch. And I mean, you've never done in front of that number of people.
Yani imagine, until now I think I have that. I went to met because I spoke to the editor one day, akanipatia hiyo kitu nikiwa Churchill and I didn't have place ya ku store. Tukaenda best yangu anaitwa Ian, tukaweka kwa hard disk. So Ian anakwaga majuu, alikuwa kam Kenya December, akanirudishia hiyo, akaniambia hii ndio ile hard disk ya 2011.
What?
Hiyo comp ili crash, but wewe shika hiyo disk. If you find a way ya kuget hiyo content yako ya day one, ni story poa sana unaweza pigia wasee, because it was so amazing.
Ndio hii.
Hata ungeona kwa sura yangu ilikuwa hii, nilikuwa obsessed kukua kwa hiyo stage mpaka kuna siku nishaiota na perform.
But I know what you mean.
But that was a good moment. Then I couldn't go back home because for you to perform you'll have wait for the show kufanyika na show inaisha usiku, na Kariobangi ukiingia after saa 4 ulikuwa unatafuta wezi maneno.
Na ishe.
9:30 hata wezi watakwambia hata wewe surely.
Hata wewe.
Wewe unajua. Wewe mbona unajaribu wezi wewe? So hiyo siku aingiaga after hiyo time. So nilikuwa naenda either kulala kwa kina Alfi. Time Alfi hajakuja kani, tunaenda pale Kencom kwa hizi kuna kwa na hizi stand za wase kungoja gari. So kuna wase ukaa hapo usiku hadi So tumetoka Carnivore saa 5.
For real.
So si ni 5 hours tu.
So mnakaa hapo mpaka morning ikifika.
Si ni 6 hours tu, asubuhi itafika.
But all this while, Butita, when you were doing this, what were your parents, wazazi wako, were they for it?
Kwanza kuna
Because no,
mimi sasa unajua wezi ukiambia mzazi uko Churchill na kuonangi kwa TV. So mimi naambia naendaga theater kutafuta opportunity, naweza join Tahidi High nini.
They never suggested something for you? Where sasa tunataka ukue.
Hawanajua napenda penda acting, so mother anajua naendaga tu theater. But no expectation, niko 18. Nangoja vitu ziive ive kama nitaenda kampo. Pia hawana mpango ya kunipeleka kampo. So mother alikuwa anatry kuuza uza tu vitu fulani pale coach. Kana nipigaga 30 bob 50. Alikuwa yani mother waamini ya dreamer wajui.
I swear, manze.
What if una sponsor mwizi?
Yani anaaminia tu mtoi wake.
Mzee alikuwa busy kutafuta vibarua, so alikuwa ile tu wewe unaendaga wapi? Naendaga place fulani hapa nini. But hawakuwa interfere nayo.
I think for our parents especially, hiyo time ilikuwa the important thing ni amemaliza form 4 bas. Sasa wacha hawa mandugu zake ndo to deal now. Like for them ilikuwa bora umemaliza form 4 because a lot of them walikuwa wana hustle at that time. So yani bora umemaliza form 4, wewe nimekusomesha, hawa wadogo wako wacha wanini.
So one thing, when I start I got opportunity. I remember I told my mom ni kuna shughuli tutakuwa tunafanya but tunaweza toka late. Akaniambia niende kwa sasa juu siwezi rudi Kariobangi, niende kwa gukangu. Na kwa explainia, so gukangu alikuwa anafanya job team sales. Alikuwa cartel kidogo. So team sales alikuwa staff quarters. Ningia kuingia anytime usiku. So ni saa 6 ninge get gari tawe nipeleke team sales. Ikaniget team sales, nikalala kwa guka. The next day nilikuwa nimepigwa thao, nikapiga madhangu 700 akafai sana. Alafu so moja nikabuy slippers mpya, kwa na slippers zangu kwa zimechapa. Hujai kuwa na slippers mpya hadi ukaingia town na slippers? So now I get a problem. There is a day I go to team sales at 12. It's not 11. At 12, and immediately I enter, thugs enter team sales at 1. So there are big problem, wezi waliingia na huyu kijana. After aliingia, so gukangu ako na a lot of time to explain to the people.
Ndio wezi wakaingia.
Wase wake, huyu kijana anafanyaga acting nini ama anajua, but unatoka Kariobangi man, what can you say that hujuani na wezi?
Ni kweli.
So I remember I call my grandfather nikitoka audition, nimemaliza nataka leo naweza nilimpigia mapema leo, nilikuwa kuuliza leo, akaniambia sasa huku wameleta shida ile mambo ya wezi, unless ukuje before saa 3 Ile wanaleta, nikaona guka alikuwa ananipenda sana.
Ni noma.
My late grandfather, mzee Nandwa, mzee kijana. Yeah, ndio uone ameniambia hivyo wenyewe ule jamaa uni defend.
Ujue ni kunoma.
But also some relatives there bought that agenda. They were saying that I might have known something about how those guys entered through that place.
Like imagine you don't have the face of a thief.
And niko nayo, acha kunibamba.
Unajua kuna sura ya mwizi, like huyu anaweza kuwa mwizi.
Mimi niko na mwizi, sura ya mwizi. What?
For real.
So now it's quite unfortunate. I blacked a lot of people and they came to notice later. Ama tulisemanga kitu mbaya. Black out a lot of people and say hustle is hustle. So I get a route fulani ya kuliko nalala basi za Wakisii. Kumbe hizi basi zikifika Nairobi mapema saa 4, saa 5, wase ushuka, zinabaki empty na safari inaanza 5. So kulala ndani kwa 50, kulala kiti ya nyuma ni so juu unaweza lala flat.
I've never known that, honestly.
Kuna hustle zingine. Hii Nairobi kuna watu wanatengeneza pesa.
What?
Kaanza kulala basi za Kisii hapo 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 backstreet tu ya Tao. Hii inaitwaje?
Country bus ama wapi?
Si country bus. Kuna basi zinakuja hata za coast nini, si country bus.
Ah, kuna River Road na huko chini?
Kuna basi zina zingine simama huko. So kapata mission ya kulala hapo na tukajua tunaweza lala place ya chipo. Hizi Maltona, Sanford. Bora usilale. Ukaekae tu hapo na kasoda kako. So tulikuwa ngarende mob, hatukuwa ifiliki tu. Juu tuko rende mob zinatoka place haziko safe. Kuna boy anatoka Dago huko ndani, mwingine anatoka Oyole, nini. Ah, kwanza tulikuwa na, unajua hii mission mpaka nilirecruit Kingori. Kingori alikuwa anaishi Kayole, Dr. Kingori. Dr. Kingori anaishi Kayole mali pia ukiingia saa 4 unatafuta wezi maneno.
Ni noma.
Nikamrecruit kwa ngarende moja ya saa tunalalanga place ya chipo. Nini, like it was a form. So we pole pole we unaomokanga una get kanyumba. Msa kwanza kuomoka ilikuwa watu walianza kuget gig, walikuwa wanaitwa gigs na Jalango, Owago na Obina na Othuol. Wakashikana wakaget nyumba South B Riverbank. So hiyo hao ndo tulikuwa tunaenda wote after show.
Mnaenda mnafinyana huko.
Mimi nakumbukaga kuna time Obina alikuwa amepata job ya redio. Hii story mumpigia sijui kama anakumbukanga. So si job yake iko usiku. So si tukiendaga mapema na kina Wago tunajiposition tunalala. Na bro yake anaitwaje huyu bro ya Obina huyu, huyu anakwaga anapenda vitu za fitness. Alikuwa kadogo. So Obina I think alikuwa amerecording show zake kwa CD ile amezi export. So bro yake alikuwa anapenda kuziplay kwa TV fulani yuko nayo. So tukilala Obina anakaa saa 6 saa 7 anawasha kawaida stima kawaida, anadishi.
Ametoka job.
So hiyo time alikuwa na kademu. Manzi anakakulisha chipo. So mimi nimelala hapo nimejifunika chungulia. Naona huyu jamaa amefika, manzi anakulisha dem chipo.
Chipo. Oh gosh.
Obina ni romantic, ni dunia impetu manake.
Aki na wanawake.
Na hiyo kisungu yake.
Oh, yeah.
Yeah, so actually, do you know one thing with art is very funny. For you before a stranger, yani watu wote wanaonanga tumewahi kuwa na story pamoja. So hapo tunasukuma Churchill ikaenda, tukaingia Kenya Corner. Kenya Corner, we were lucky enough to get some opportunities there.
Wait, Butita. When now you first were seen on TV and maybe your parents saw you now on TV.
And later, that's 2013 now, when Churchill is now back.
Aha.
Because when Kenya Corner came, the show was on 6 at 6:30.
Ah. Yeah. Yeah.
It used to get a lot of people unprepared. So when Churchill comes back, they're like, that segment, now we are turning it to a show called Churchill Raw.
Yes.
And now there is a day I get on TV with a good show. I got, my dad was waiting for me at night. Like, nilirudi hiyo siku, nili make sure nafika Kariobangi juu leo nimekuwa kwa TV. The funny thing, Churchill ilikuwa ina record ya siku ya Churchill Raw ina air. Ile air last week air leo ndo.
Yeah.
Nilipata mimi ngoja kaniambia leo tumekuona, endelea kitu unafanya.
Oh. Oh.
Kajua jamaa alalanga mapema leo hajalala.
Manze amengoja son wake.
So hapo ikaanza kwa mteremko, at least watoke tokea kwa TV ta, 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 ta.
Yeah.
Kidogo unaanza kupigiwa simu, is this Butita?
Yeah.
Unavuruta kama maziwa, kavuruta kama maziwa kidogo, nikawahamisha wakaingia at least place wanaweza oga ndani nyumba.
Ka place ka decent, eh?
Wanaweza oga ndani ya nyumba.
Na waende pia choo ndani.
Bana, yule ya Kariobangi kwa tumezoea tulikuwa na keja, unajua zile bafu kuna line 5.
Yes.
Maji yako inaweza poa.
5 kuna mama amefunga matawe huku.
Ama amefunga leso hapa.
Na wasee na vinyasa line ya bafu noma. Hizo sasa. So from hapo vitu zika evolve kidogo. Kuja tukaingia the trend. Actively brand inaanza kupanda trend, ikani expose tena kwa market ingine kubwa juu tulikuwa na 1 hour kwa TV every week. Ile time TV ilikuwa TV. Siku hizi nadharau TV.
Ni ukweli. In fact, siku hizi watu hata hawatch anything you want unapata kwa simu yako and
Ile time TV ilikuwa TV. And the rest is history. Tuka develop, tukaona saa pia si tukaanza kuwa na biashara kivyetu.
But let me ask you, how did you, because you're one of the artists who has really done your best to commercialize your art to a point where, of course, uko na the media, you have a media production company and stuff like that. Did you go for finance classes, or what is it that you did that ukaweza kucommercialize art yako to that point? Because a lot of us, we do it, tunafanya for the love. I mean, ni msanii, mimi napenda tu usanii.
Hata si tunaifanya for the love.
But how did it get to the point where you have mpaka uko na makampuni related to what you
We never did something like finance what. It's just the drive of trying to be okay. I used to borrow a lot from artists kina Jay-Z nini, the way they have Roc Nation and empires that are running the entertainment. I used to feel like entertainment is a serious business, and unaona madocumentary zao unasikia right that time sijui you were launching this, like hawako wanairun tu ka art, wanairun ka biz, wako na maofisi nini. So for me hata nasemanga we learned the hard way tukisonga. I really wish ningekuwa hata na circles ni important. After ushaanza biz unaanza kumeet soko na biz, unaanza kulearn vitu, una realize manze ni poa sana kwenye kwa circles zinafanya vitu zina kuchallenge. So mi nimelearn from other industries sana na locally from peers who are doing business entrepreneurship, because kama ndio kitu ilikuwa natangaza anytime tunaitwa gig, kampuni imetuita gig, magari zimepaka hapo. Hey! So nashindwa, si urun biashara ya usanii na hao ndio wako na do. Like, so inamaanisha wasanii wakaamua kufanya hii kitu pia professional, kuna opportunities.
Unashindwa how are they doing it?
So the drive was just trying to be an entity, because I used to see akina Viacom International Media Networks, BET, hii news naona hii zinaweza runiwa na industry. So ni learning by just nikwambia pale the best gift you can give someone is exposure.
Yeah, true. And that's what you receive most.
Exposure. Mi nimekuwa na expose deliberately.
What's the biggest stage you've performed at? The biggest.
The biggest ni gani? Ni biggest, biggest, biggest. Ile sasa hii
Ile, or even just the most memorable and why?
Memorable of course, kama ni locally ni zile ma on the road tulikuwa tunafanya, because ilikuwa na watu kaa 10K, 7K. That was Mombasa pia. Internationally Rwanda. Rwanda kuna show bigi sana tulioifanya.
I remember.
Rwanda, wapi pia, aha. Big in terms of number ma.
Well, just a memorable ile, I can't believe. Yeah, even number like hawa ni wasee wote wame hii show.
I think ya Rwanda ilinifungua macho because it's a foreign land na hawa ni wasee wa different countries, hawajui mimi ni Butita, so ni content inisaidie. Hiyo nadhani ilikuwa na ka experience fulani. Alafu kuna time nilienda US nikaamua wacha ni register kwa hizi ma comedy club za huku. By the way, mi lakini okay, unajua mi I think naweza sema mimi peke yangu nimeperform comedy club mob US kutoka Kenya.
Oh yeah.
Kuna 2017 19 nilikuwa naingiaga kama Minnesota natafuta comedy inafanywa wapi hapa.
And you register.
Maybe sahii kuna watu wanaidua Jowago anaishi huko anazifanya. I used to register. I showed them my page, wananieka top, naambia mimi na travel next week. So naweza taka nimeperform House of Comedy in Minnesota, Mike Brody, sasa tumekuwa nao.
What? So hebu nikuulize, like hiyo ukiregister and then you perform. Are you paid or you're just doing it for
No, the comedy clubs there have a day for open mic where come and showcase.
Aha. Lakini sasa jokes zako nyingi ni za kuentertain sisi wa Kenya ama unajua?
Ah, nilikuwa napiga kizungu. Sasa hiyo time hata nilitoka US nikaona nashindwa kuconvince watu wa comedy club naweza perform na kizungu. So nika decide kufanya show ya kizungu. Nikafanya comedy show ya Kizungu Kenya National Theatre na ya Kiswahili kafanya 24 hours Kariobangi na Not Fine to Be Fine. Ndio nikienda majuu naweza pea link ya hiyo English. Juu walikuwa wananitishanga link. Sina link.
Na wakiona nyingi ni Kiswahili.
So vile nilienda, niliattend American Got Talent, nikaona vile wana shoot. Nika love hiyo idea ya kufanya a studio show. So nikakaa nikashoot hiyo English. So nikienda siku hizi hadi SA wapi ni na msee naweza attach profile na attach hiyo link.
Amazing.
Nikuja unasemaga ukikosa opportunity unaenda unatengeneza CV opportunity unarudi.
But you also got to meet, you went to the Tyler Perry studios and
Hiyo naye mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, that was a high, high, high moment of my career that I usually ask God if there is higher than that, I'll have to experience it again.
must have been amazing for you.
Najua umepanga na God ako na limits mingi sana. Mi ile moment ukaniuliza na sitawahi regret 100% kwenda na President William Ruto Tyler Perry Studios. The fact that walikaa chini wakadecide msanii anafaa kuwa part of this, mimi ni sawa.
Na huu msanii ni huyu.
Mimi mniruhusu tu mimi.
Ni ukweli.
Mimi hata nyinyi ingekuwa ni nyinyi mniruhusu.
Hata ingekuwa ni mimi manze ningekuwa, oh yes.
Mniruhusu. Naweza kuwa mtu mbaya sana, mbaya sana kusema kunisaidia.
Oh yes.
Naweza hata hiyo naweza kuwa so ungrateful because I got to meet people that matter in the film industry. You see, right now I'm doing Slate 100. We're producing 100 movies.
In Africa, yeah.
And most of the people that we are talking to in this project are people that I met during that trip. So by the virtue of me being there, it will really open up for many people. That was a highlight and a half. Kuna time tulikuwa kwa gari tukizunguka pale Tyler Perry Studios. Hiyo gari,
Ni kubwa ya kuzungukwa na gari.
hiyo gari tulikuwa na president, ambassador wa US, head of sijui nini, sijui governor mgani, yani CS what. Like that was a powerful car. And I was like, nafanya nini kwa hii gari?
I know. It looks so unreal.
Kajiambia, Yes, and I think somehow there is school and university, there is university of God. Like anytime you usually ask yourself, why are you in a certain place? Because you are always at a certain level to learn something that will be used in future. And God anajuaga hivyo na universe inakuwaga aligned to that. So siku hizi kama Tyler Perry nilikuwa najua it exists for a certain moment that I don't know that will come in future.
Yeah, true.
You see? So every moment exists for a moment that will come in future.
Maybe this is it.
Umeplesiwa mahali. So nakaanga nikaona mimi nimefanya NTV for like 5 years, 6 years. Kuna experience niliget huko yenye natumika SPM Buzz. Nimekuwa behind the scene ya vitu mob. So hizo vitu naonanga nika ilikuwa ni university of life.
Amazing. But you know, after or when you were seen, of course, and the president was there and you were there, of course, there was a lot of backlash on social media for everyone who was in that entourage. How did you deal with it? Was it a difficult moment for you that people who are back home, who are supposed to be celebrating you, that you were able to make such a journey and meet those people, and they're the same people who are throwing all these jabs at you? Did it ilikusumbua?
There are many people who loved that thing, the idea, and were happy for that.
I was happy.
And I think problem just came time ya maandamano. People wanted to attach me with ati finance bill nini, hadi kuna kwanga na rumor ati mimi nilisupport finance bill.
Sasa uko ndani ya nini?
Hizo ni hata vitu mimi wananga. I remember Butita supported. Like wacha nikwambie, kuna kwaga na logics za maisha sana zenye watu wana need ku understand. Nimekuwa na president last week na, tunafanya vitu za art nini hivi, so we unaniambia niende nimwambie kwenda huko. Like world haiworkingi hivyo, sawa? World haiworkingi hivyo. Like mimi finance bill ilikuwa na issue zake, nilikuwa na hizo issues pia, but siwezi anza kusimama ati kwenda huko Ruto ni Like haiworkingi hivyo.
I agree.
Na and I'll never regret by the Na mimi naweza sema kitu moja, everyone has their own problem and their own. Kuna mtu Ruto amesaidia, kuna mtu Ruto hajasaidia.
Kweli.
Mimi personally kwa creative amenisaidia. Mi tumekuwa meetings mob za kulobby for monetization zika happen zenye aliattend personally na mimi nilikuwa part of it. Like you'll ask yourself, mbona president ako kwa meeting ya Facebook? But unakam kurealize Facebook tuko wengi huko.
Yeah, kweli.
Decisions mingi zili go through za creative until now. Sangine mi present problem ya creative inasaidia instantly. So me, I have no reason to say in the creative industry hakunisaidia. So anaweza kuja kusaidia mahali pengine, but for what affects me, it really worked.
It did.
So when people are throwing the tantrums and what I told myself, that's the price you pay for that level. It doesn't come easy.
True.
Yeah.
True.
That's the price you pay.
Tell me about the 100 films, and it's an African thing, yeah.
Slate 100. Slate 100 is more actually targeted to Kenya specifically. We'll involve other African creatives for collaborations, but mainly the origin of the story is Kenya.
Kenyan.
Because Nigeria is far with the industry. There is nothing I'm helping Nigeria. I'm not helping South Africa to establish. It's an established industry. So I really want to establish also and help Kenya. Kenya produces a lot of movies also. It's not a problem of movies. It's a problem of having the right structure. Sasa tunataka to produce 100 ones na zifollow the same structure in terms of quality, distribution, and seeking for finance. So it's a collective voice of 100 films. So that's the whole idea. So we want to see if we can bring people, is just to enhance this Voice 100. Because when you're speaking at the same language together, you're able to open a lot of doors. And it's a very heavy project. We are really trying to see it implemented to the end. It's estimated between 1.6 billion to 2.4 hapo 26. Because so unaona ulisema billion ni pesa mingi. Because idea yake, idea si kufanya sinema tu. Idea ni ku ignite that space. Unajua film inakuanga, wewe umekuwa kwa sinema, unajua sinema haibebi tu watu wa sinema.
Ni kweli.
Unaweza tumia sinema hata kugrow bado music industry. Unaweza tumia sinema kugrow fashion industry. Unaweza tumia hiyo sinema kugrow other industries. So tunataka pesa ya film ni haitatucost hiyo project yote tunasema, but tunataka tuende tu promote hizi vitu kwa festivals Germany, hizo Masudans festivals, nini hizo zote.
Cannes.
Tuende tupeleke hiyo movie ya Kenya huko na tuipromote wase wakama waione. So yaishi hapa, game kubwa iko kwa marketing and distribution. So hata ukiona tunasema ni expensive, work sio kujenga hiyo film na kumaliza. Work ni kuput hiyo film out there.
Out there. So what's the procedure to say if I want to be a part of it, because I have thought about it? What is like, is there a place where mtu ana apply, ama unakuja na a ready made film? Are you the ones who are funding the making of the film?
Generally, okay, for anyone who wants to join, you go to slate100.com. There's a form for acting, there for crew and for a story. So you submit there. So now what will happen, the structural part of it, we are also talking to industry leaders that have been there before, people that have been in these spaces, because now we want to merge expertise also. And it's new and veterans tusaidiane. So for veterans kuna watu tuta reach out na pia tuko open watu reach out. Wanataka kuplay in terms of kufanya hii day work, either as core team, because we have a board, we have production units, we have a distribution unit, we have a head of stories na unit yake. So kuna the management structural unit. That one will reach out to industry people to help us to be part of it. And there is the other one that you can apply to, that one if you want to act, if you want to be a crew, and if you want your story to be featured. The board ya stories will sit down and go through the stories and come up with the stories that can work, because mtu pia anasema budget ya story yake ni gani. So our work is now your story. We refine it to be a standard that can sell. We fund it, produce it to the end, and also look for a market for it. Unaona? So as we are making your story, hey, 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 hey.
Shetani, Mungu. Si leo.
So as we are making your story go live to the end, it carries people along the way. Now these are the people also that applied. They wanted to act, they wanted to be part of the stories. So tunakaa tunasema, kwa hizi project Slate 100 nita make movie, nitaweka wase wa new na nini, but nita mix. Mi nataka nikuone ukipiga role pale, ukimentor pia wase wa new. Nataka nikuone kwa training camps.
Ukiongea nao.
Kweli.
So this is a collective effort that we are here to ignite the culture and the spirit. And by the time we are done, like doing that thing it becomes the easiest thing because you know a format. So wewe ulileta story yako ikiwa hivi hivi, ilisafishwa, ukakaa na veterans na ikaproduciwa na ukasaidiwa vile inafaa iuzwe.
Is there a particular length of time that maybe a film should be, or it can be a short film, it can be a full length film?
No. There's no specific time. But I'm really waiting for the story, the board that's planning the stories for us to include everything. Ndio tusijipate tuko na short film 100.
Kweli.
Tuseme tutatake this number of short, this number of feature, because there is also issue of inclusivity of people for disability pia wakwe stories zao zikuwe told.
Kweli.
Pia pale youth, women. So we are structuring it in a way that by the time we do 100, kila mtu voice yake imesikika.
Okay. Amazing. Tell me about your love life.
My love life is very lovely. It's very lovely. I'm a lover boy who is loved.
Butita, I haven't seen you with a girl in a long while.
We basi ukwagi online wewe. Vile siku hizi mimi ni lover boy. Na post dem yangu after every 2 minutes.
Ah, kweli?
Unajua nikipost dem yangu napata likes.
So kuna dem?
Hey, we huyo
The main, wachana na mimi nataka main squeeze, wachana na utu tu dem.
no, kwani we unistalk basi?
Ah, mimi sikuangi stop.
Ah, enda unistalk bana, utaona sidhani kama ushaona dem rembo hivyo.
Acha.
Hata we yule anaweza kuconvert ukichunga.
Nyi mnajua dem ya Butita?
Ah, hebu andikeni hapo kwa comments.
Ah.
Dem yangu anaitwaje ndiye ajue. Sio soft launch.
Mnapendana?
Sana manze mimi napendwa na mkanga hivi nasikia tu mimi hata mapenzi sasa inani affect.
Na si basi umuoe.
Affect na amekwambia sijamuoa.
Ama sisi ndoa tunajua ni harusi kubwa na pilau.
Ah, unataka kusema vile ati kila software pia software kwa na trial period. Hapana, tutafanya tu harusi. Harusi expensive pia, acha nimalize slate 100.
That's amazing. Kweli.
Harusi tena mtakamkam hapo kidogo nimetumia sijui mita 4 5.
Ndio hiyo sasa.
Mi kwanza harusi yangu niliamua tunaipiga na Zoom ndio mkule home.
Imagine, let me tell you the interesting thing. Mi sijai kupenda harusi kubwa. Mi nishai kwenda kwa harusi ilikuwa na wasee 50. Na 50, nikiongea 50 ilikuwa ni bibi harusi, bwana harusi, akukwa na watoi, ile ya kupatiana rings, akukwa na watoto. They even wrote on the cards, "No children allowed." Akukwa na watoi, hata akukwa na mtoi hata mmoja. So ilikuwa ni watu wazima, mse alileta ring, alikuwa ni mtu mzima akawapatia ring zao. Ilikuwa plus relatives wa both sides, wote walikuwa wase 50. That was the best wedding ever.
That's easy to manage. Hiyo ni kitu hata unaweza fanya this week.
So usikuwe na watu thao, you don't have 1,000 friends. That's the truth of the matter.
Hiyo ni ukweli. Lakini mimi huonanga hizo vitu za harusi pia ni vipindi tu. Hata labda ukishafanya hizo dowry mani yetu kwanza, demu yangu ni mkale yetu inaitwa Koito. Ukishaifanya maybe hiyo isha, ingine ni ceremony tu.
Ingine inakuanga ceremony.
Ingine kuna best yetu alifanya harusi fani sana. Alitutext saa 5 usiku ako na harusi kesho.
Bas, ndio hiyo.
Tukamuuliza unafanya nini kwa hiyo harusi? Uko na harusi as in we ndio supplier ati yake. Tukutane wapi nitawashow nikimaliza. Unatushow akimaliza harusi. Kumbe ati atatushow akimaliza kwa AG.
Mwende reception.
Tupatane mahali na tujilipie bill.
Hapo iko safi kabisa.
Alafu anaipost ati "Just finished my private wedding."
I love it.
So lakini madem mnaanzaga hivyo, harusi unajua ifai kwa kubwa, twende tu kwa AG. But saa juu tunaenda kwa AG, tunaweza enda kadina na tuite watu watano. But unajua ni bei same tu. Ama tufanye ka ceremony kadogo ka after party. Ah, hii cost inakuwa same. Ama tutafute deco.
Yeah, kidogo kidogo kuna watu.
Ah, so hata inakaa tu, ama tutafute magari za harusi tu juu. Kidogo unafanya.
Kidogo kidogo kuna watu 700. Unashindwa ni akina nani?
But mimi niko kwa industry, nataka harusi hata saa hii. Watu wataniambia, "Hey, hey, hey, speaker yangu imelala."
Ah, kweli, kweli, kweli. Yeah, you would never lack. That's amazing. Where are you umeniambia mother yuko Ocha nafanya farming.
Buda bado yuko huko.
Mzee ako huku anaendaga at least kila wiki anaenda kuona demu yake.
Yeah. Hiyo ni poa. Amazing. Do you have any
Anakuona madhe huko ocha. Sababu muuliza sasa mkae tu pamoja.
Kama kila wiki lazima uende ukamuone.
Kama after 2 weeks.
So now your brothers, your sisters, the young
Si tu kwa wawili tu na bro yangu pia ako Nairobi.
Si msanii lakini eh.
Si msanii yeye, kwa mambo za health kidogo.
Okay. Mko tu watu wawili?
Wawili tu, sisi ya familia kizungu kabisa.
That's interesting. Kwanza kwa wazazi wa hizo matime.
Waluya.
Kwanza Waluya.
Kwanza kwa wazazi Waluya.
Waluya tuna wanazaa vizuri tu.
Waluya, Waluya wana feel the earth.
Kabisa. Ni kama ndo walipatiwa hiyo contract.
Yani wale lazima kuuliza wewe ni mtoto wangapi? Yani haiwezi kuwa ni first or last.
Yeah.
Lazima kuna watu wako mbele yako na nyuma yako.
Kabisa. So are you able to walk like in the streets ama like unaweza ingia tu super ubuy?
Wapi siwezi. Niliingia super juzi kafungwa. Mi siwezi. Hii ndio mara ya kwanza na mi ni big deal. Mi hata ushindwa mna survive aje na mafano wenu kidogo. Like you people are living a peaceful life. Mi utamani kwa kaa nyinyi ila ni fame kidogo hivi yani yenye naweza manage.
Umesema yako ni bigi over the top.
Yenu, enyi mnasikiaga poa manze. Yani wasee hawajui sana.
Lakini Butita, si tumekupata unatembea tu, hata ulikuwa unajiperambulate hapa tu, unatembea hapa on this, hata hakuna.
Waja fame ni funny sana. Okay, of course kenda mali mbili tatu watu wanakuangalia angalia, lakini wanasema ngoja salimia na si wewe ndo nakujua wajui. So sema
Unakumbuka kitu soja wake ameniambia? Wewe umekataa kutusalimia wewe. Kaambia sasa, how do I know that you know me?
Sasa nasemanga ni aje?
You know you have to
Ukinisalimia nikulenge, hiyo ni mbaya. Si wewe nisalimia sitakulenga. Because you hang out with people in the fame space, you realize they are very good people. Mpaka kuna wengine hata si wenyewe uogopa huku ndani.
Yeah.
Kumbe msee anakuwaga na roho fiti, ni msee upiga story.
Yeah. Ni kweli.
So mimi upiga lap, lakini ni gundo ukitoka tu Nairobi. Sasa ndo unajuaga the real celebrity culture. I think Nairobi tumezoea, tumeonana sana.
Yeah. Alafu Nairobi pia wako na maringo.
Kwanza ukienda coast, Mombasa unaweza shindwa hata kupiga lap vizuri.
Yeah.
Ni kama tu yakienda Webuye wapi, unajua ni wasanii wa mashinani huko.
Kweli.
Unajua kuna siku moja nilicheka sana. Kuna town nilikuwa naenda na kupata kwa billboard. Yaani uko kwa product fulani, haiko hata Nairobi. Unajua nyinyi mnakuwaga mass market. Nikienda Kibera ndani kuna mtu anakujua. Nikienda Voi ile stage yenye unasikianga time ya election. Unajua kuna zile jina utaisikia unless kuna kura Kenya.
Exactly.
Eneo la sijui hata kuna maeneo bana.
Hata Tharaka Nithi inajulikana.
Lumakanda sijui wapi. Wakazi wa Lumakanda hivi leo sanduku za kura zimepatikana katika kichaka sijui cha,
Mugai. Unashindwa huko ni wapi?
yani unaendaga huko. I think mimi nilikuja ku accept Kenya. Kenya ukianza mambo ya niche unaweza lala njaa.
Ni kweli.
Kenya we are commercial, like Mkenya ni msee wa kawaida na hao watu, that's where money is in this country.
Yeah.
Yeah.
Yeah, true.
Huko ndani unapataga tu product na kutana na Jacky kwa tupande sijui wapi.
At some very random place.
Sijui nani, Njoro wapi? Yani watu wako huko ndani ndani.
Na huko nakwambia ukiwa kwa hizo hapo mashinani hapo ndo una feeling it now this is where I belong.
The love.
This is where I want to be.
And it's so genuine. It's so genuine because you see, kuna kitu lazima tukubali, urbanization imefanyanga tukakuwa scared in terms of mpaka msee akimake tunaonanga ni kama anachukua kitu yako.
Yeah, it is. It is.
So unaweza hate tu mtu for no reason.
For a reason.
Unapataga msee unaenda Kakamega manze, msee anakushow love ya ukweli.
Kabisa anakugea kuku, anakuletea kuku eh.
Ah bana, msee anakuletea kuku kwa road show.
Anakwambia ukienda Nairobi enda nayo. Yeye ajuangi ati hata unarudi na ndege. Amekuletea kuku live jogoo. You know, there's so much love manze kule. Yeah.
I think ni tu ya sometimes unaweza ukitaka kujua impact yako zunguka.
Yeah, kweli.
Zunguka.
Yeah. Thank you so much, Butita. Manze nimejibamba yani.
Nashukuru. Sikujua show yenu ni ya 4 hours.
I've had such a good laugh. I've had a good time.
Yes. Nashukuru kabisa.
Unapenda kusosi nini? What's your favorite thing to eat?
Italian.
Ah, wacha wewe. Mtu wa Kariobangi na Butere unaambia hapa Italian.
It's my favorite. It's my favorite.
Sasa wewe unauliza
So unataka spaghetti, unataka spaghetti.
Au sasa unataka kunilazimisha vitu.
Tuchemshe spaghetti na mince meat ama?
Hakuna, mimi nishasema mimi ni mtu wa Italian cuisine.
Yeah.
Baladush alanush, hiyo inakuja na Tetra School.
Si tunataka kwenda kusosi kwa hizi vibanda ziko hapa kana USIU.
Hizo jiku, that's me, I don't do that. I don't do that. Me, I don't do that.
We'll figure something out, guys. Napeleka huyu mzee kukula. Huyu ni Mluya. Huyu hata nikimkokoto nikimwekea tomato sauce atakula.
Hata ukinichemshia mawe fiti.
Hata hey. So guys, man, it's been so amazing.
Hiyo ilikuwa mawe.
Wacha tuende tukatafute place ya kukula. Basi tumalizie.
Iko sawa. Asanteni sana, mimi naitwa Eddie Butita na nimefurahi kuwa katika kipindi hiki.
Shikuku, mbona usemi hiyo shikuku?
Hiyo ni ya kutafuta pesa. Hiyo ni ya kutafuta pesa. Hiyo unajuanga time ya kutafuta visa ndio una humblingi.
Unakwanga mhambo.
Unasemanga vitu zote.
Unasema ya washanifanyia research, wacha tu niseme ukweli. Kwetu hatuna mali, baba yangu anaendeshanga baiskeli.
Unauliza jina yako is are you Eddie Butita? No, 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 Edwin, Edwin, Edwin.
Sawa sawa. Thank you guys.
Asanteni.
Kabisa. Nataka matumbo.
Hapo hauzangi matumbo.
Ama dengu. Mbona hapo imeandikwa matumbo?
Baadaye ukienda hoteli upate menu imeandikwa hivyo kwa kambao ama kwa ukuta. Hiyo tishe. Hizo bili hata hakunanga kufunika bili.
Dengu, dengu.
So kuna hoteli tatu, kuna hoteli yenye menu niko hapo. Kuna yenye waiter ndio menu. Anakuja anakuwa ati mko na nini?
Yenda nakwambia. Alulu, nitishie matumbo hapo. We leta. Hakuna makeup ya mind hapa. Leta matumbo.
Ako nayo.
Hapa.
Lakini hata seriously.
Si yangu ni na mtu anakuja, eh?
Matumbo ya 120. Matumbo ya 120. Si utakula dogi wewe. Wewe ushaona wapi?
Ama paka. Matumbo. Hii chapo imebaki ni ya matumbo hiyo.
Okay. Matumbo yenyewe kilo moja ni so 6. Hiyo 120 yenye kombaka na ugali.
Inakuja na nini?
Shauri yako. Ugali omena 100.
Rice beans so.
Rice ndengu.
So.
Chai ni 30.
Ukweli cha nikwambie. Wanka hii dengu nakula ni basic. Unajua basic?
Kitunguu na nyanya.
Kitunguu na nyanya na mafuta imewekwa ile.
Lazima unakarika tuna complicate life. Tena ukitaka kujipikia kitu home tena na paprika sijui nini.
Na imagine ni tamu. It's actually good.
Ya mimi ona content za kukula TikTok.
Bas. Hapo sasa. Tulia tu.
Hata mimi niletee matumbo.
Matumbo inakaa fiti.
Inakaa fiti hiyo matumbo. Nipige my inside.
Leta matumbo nyingine.